Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Ibrahim Amasi, na leo nitazungumzia mambo yanayogusa misingi kwenye maisha ya mtu. Kuna mambo kwenye maisha yana umuhimu mkubwa kuliko mengine. Kuna mambo tunaita ni major issues na kuna minor issues. Minor ni za muhimu sana, lakini major ni za muhimu zaidi ya hizi minor. Hata kwenye kinanda kuna minor chord na major chord, lakini minor chord zinatokea kwenye major chord. So mtu yote ambaye anataka kujenga kesho kubwa ya utukufu na kesho bora ya utukufu lazima ajue namna ya kuvipa hivi vitu vipaumbele. Kuna vitu vina kipaumbele cha kwanza, kuna vitu vina kipaumbele cha pili, vingine vina kipaumbele cha tatu. Ni muhimu sana. Kwa mfano, ndoa sio jambo la kipaumbele cha kwanza kwenye maisha ya mtu. Ni muhimu sana ukajua hivyo. Usipojua hivyo, hata maombi utakayoomba mara nyingine inaweza kuwa ni maombi yaliyojengwa kwenye ujinga. Kwa mfano, fedha. Fedha sio jambo la muhimu wa kwanza kwenye maisha ya mtu, sio jambo la umuhimu wa kwanza, kwa sababu kuna wengine ambao waliipata ikafanya wakawa vichaa, waliipata ikawaua, waliipata ikaharibu ndoa zao, waliipata ikaharibu utu wao. Mfano, nafasi ambayo unaifikiria sio jambo la umuhimu wa kwanza. Kuna wengine walipata nafasi ikawaua, wakaanza kutoa rushwa na kupokea rushwa, wakaumiza wengine kupitia nafasi hizo hizo. Uongozi sio jambo la kipaumbele cha kwanza. Kuna wengine walipewa nafasi ya kuongoza kuumiza wengine. Kuna vitu ambavyo vinapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza ili vilete urahisi wa matokeo ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yako. Kwa mfano, hasira. Hasira, uongo, dharau, tabia kama hizi ambazo mtu amekuwa nazo au mtu amezaliwa nazo au amezichukua kwenye familia yao. Utakuta mtu ameadapt hizo tabia kutoka kwenye familia yao. Nyumbani kwao ni wasengenyaji, wana tabia ya hasira kali, wana tabia ya uongo. Hivyo ndio vitu ambavyo unapaswa kuvishughulikia. Hivyo ndio vitu ambavyo unapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza. Hivyo ndio vitu ambavyo vitakusaidia utakapopata kazi, haki ya Mungu idhihirike kupitia hiyo kazi. Utakapopata familia na ndoa ikae. Kwa sababu kama una hasira kali, huwezi kutunza vile vitu Mungu atavileta kwa maisha yako. Kwa maana yake ni kwamba ulipaswa kuanza kushughulika na tabia kabla ya kuanza kuhangaikia ndoa. Ulipaswa kushughulika kwanza na hasira na uongo, kwa sababu unajua uongo utakuletea madhara. Ulipaswa kushughulika na hivyo vitu kwa sababu hivyo ndo vitaharibu vile vitu vizuri ambavyo Mungu atavileta kwa maisha yako. Make sure unajua kushughulika na major issues za maisha. Hiyo itakusaidia kusustain baraka za Mungu. Usipotengeneza hiyo tabia, usiposhughulika na hiyo tabia, usipochukua faida ya neema Mungu ukashughulika na uongo, usipochukua faida ya neema Mungu ukashughulika na dharau, usipochukua faida ya neema Mungu, faida ya kazi ya msalaba, ukashughulika na hasira kali, ni kuhakikishia kuna vitu vitatu vitatokea kwa maisha yako. Cha kwanza, utafukuza wasaidizi wa hatima. Kwa sababu ya hasira utajikuta unafukuza wasaidizi wa hatima. Watu ambao walikuja kukusaidia utajikuta umewafukuza, umewatukana, umewagombeza, wameondoka kwa maisha yako. La pili, utachelewa kuona udhihirisho wa baraka za Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu zitakuwa zinakuja, unaziabort, unaziharibu. Kwa sababu ni mwongo, baraka ya Mungu ikija unaharibu. Kwa sababu unadharau yule msaidizi wa hatima anakuja kwako, unamwangalia miguuni. Anakuja kwako unamjibu kama mjinga mmoja hivi. Anakuja kwako unamtazama kwa jicho la dharau na la kiburi. Unapoteza watu kwa maisha yako pasipo kujua. Lakini pia vinachelewesha kufunuliwa kwako, vinachelewesha udhihirisho wa baraka za Mungu, vinafukuza usaidizi wa hatima, alafu vinachelewesha kufunuliwa kwako. Na hata ile baraka Mungu utakayoipata utaiharibu tu. Ndio maana ulipaswa kuwekeza kwenye haya mambo, ulipaswa kuwekeza kwenye hiyo dharau. Watu wamekwambia wako na dharau, shughulika nayo. Watu wanakuambia unapenda kujisifu sana, shughulika nacho. Watu wanakuambia kwamba una kiburi sana, shughulika nako, kajitu, usitembee navyo. Vina bot, vinaharibu flow ya baraka za Mungu kwa maisha ya watu. Watu wanatoa vitu lakini wanaviharibu wenyewe, hata sio shetani. Kwa hiyo ndio maana baada ya kuzaliwa mara pili, msisitizo mkubwa ulipaswa kuwa ni tabia. Baada ya kuzaliwa tu mara pili, ukajaa Roho Mtakatifu, ukawa mshirika wa kanisa la mahali fulani, ukishaanza kusikiliza neno la Mungu, ukaanza kujifunza Biblia yako, ukajaa Roho Mtakatifu, anza kushughulika na uongo, anza kushughulika na dharau, Anza kushughulika na hasira kali. Hakikisha kwamba vimekosa nguvu kwa maisha yako. Ukifanya vile, utajiandaa kuwapokea wasaidizi wa hatima, na watakaa na watakunufaisha na watakupeleka mahali Mungu amepakusudia. Utafunuliwa kwa wakati, lakini patakuwa na udhihirisho wa baraka za Mungu kwa wakati, na vile vitu Mungu amevileta kwa maisha yako vitakaa. Deal with major issues, tena kwa nguvu zako zote na kwa ufahamu wako wote wa kazi ya msalaba, shughulika navyo na kuhakikisha kwamba umevishinda. Mungu akubariki. Amen.